Wa ibada. Mbinguni kuna wenye uhai wanamwimbia wasaidi. Hivi pale wanacheza. Unapoenda mbele za Mungu kwamba unataka kuabudu, lazima uondoke na hisia za ibada.
Amen.
Hisia zilizogubikwa na kicho, ndipo waweza kuona mibaraka ya ibada.
Amen. Amen.
Tegemea mambo makubwa mawili katika ibada: yeye ambaye ni muumbaji, lakini sifa ya pili, yeye ambaye ni mkombozi. Sikia, tunamfanyia ibada kwa sababu alitukomboa.
Amina.
Ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumehukumiwa kunyongwa. Na katika Adamu wa kwanza, wote waliozaliwa katika Adamu wa kwanza wanatakiwa wafe, hawataingia mbinguni. Bwana ashukuriwe. Katika Adamu wa pili, Yesu akaja akatoa nafasi ya pili, akitoa wito kwa hawa wana wa Adamu walioanguka katika Adamu wa kwanza, alisema kila aniaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Ndipo pale anaposema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu bali kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Hao watu wanafanya ibada maana aliwakomboa. Na si kuwakomboa tu, anawatakasa. Damu yake iliyomwagika pale msalabani inawatakasa. Sikia, unapofanya ibada ya kweli, ukiwa umefungua moyo wako, tegemea mambo makubwa mawili: yeye asiyeonekana anayestahili kukubariki, kwa sababu umekwenda kwa hisia za ibada, yeye kazi yake ni kukubariki.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza, unabarikiwa. Lakini jambo la pili, unatakaswa.